Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ninakwenda kuleta maneno haya mbele za taifa la Mungu ili kwamba liweze kusikia mahusia ya Mungu. Basi ninakwenda kuanza kwa neno ambalo nimepewa. Ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 5 2020. Nimepewa maneno ambayo nimeona vema na wewe nikufikishie nayo ili kwamba yaweze kutusaidia. Nimepewa maneno haya ambayo yanaelekea ambayo yanazungumuza kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo au kwa ajili ya Wakongomani wote kwa ujumla. Bwana asifiwe sana na Bwana tusaidie sana. Nimepewa maneno ambayo yanahusikana na Wakongomani. Wewe Mkongomani unahusika kusikiliza ujumbe huu na kuweza kuutekeleza. Nilipewa ujumbe huu nikaonyeshwa hali ambayo inarepresente Wakongomani wote kwa ujumla, kwamba hali hii haimpendezi Mwenyezi Mungu. Nimeonyeshwa vazi ambalo Wakongomani tumevaa, ya kwamba hili ni vazi la aibu mbele za macho ya mfalume aliye juu ya falume. Tumeonekana tuko na vazi la aibu. Bwana tubariki sana na Bwana tusaidie kwa hilo ambalo limekuja kama onyo kwa ajili ya ndugu yeyote aitwaye Mkongomani. Jambo la pili ambalo nimeona kwa ajili kuhusu Kongo, kuhusu watu wa Kongo, nikawa nimeona wana hali ambayo ya utundu au ujanja au karamusi. Hiyo hali nayo nikaiona kwenye macho ya Wakongomani, na kwa hali ya Wakongomani wamekwenda kuonekana wana hali hiyo ya kuvaa vazi mbaya na kuonekana kwamba ni watu wajanja wajanja ambao hawana utulivu nyusoni mwao. Mungu atubariki kwa maneno hayo.